Viongozi mbalimbali wa kisiasa, kijamii na mashirika ya umma walitangaza kumuunga mkono Raila katika safari yake ya kuingia Ikulu. Viongozi hao wanaowakilisha jamii mbalimbali na maeneo ya taifa walimsifu Raila wakisema Kenya itakuwa salama mikononi mwake iwapo atachaguliwa kuwa rais mwaka ujao.
We now know that Kenya will be in safe hands with you as the next 50th president of this country. And we, the women of Kenya, will go out there and support you. Please, when you get in there, remember, the engineer in you must now re-engineer the economy of this country.
Sisi ambao mnatuona hapa, sisi ndio tulienda na porojo kubwa, na Bwana Kimemia alisema tuliingia kwa mlima na uongo na propaganda mbaya kwa baba, eh? Sasa sisi ndio tutarudi huko kuambia ukweli na ku unlock hiyo uongo tulipea.
He believes in servant leadership. He listens, he consults, and then he moves forward. The kind of country that he wants to give us is a kind of country where young people will find opportunity to develop their full potential, where women and girls will no longer be subject to violence.
Prime Minister. Yeye ana historia ndefu ya vyama vya wafanyikazi ulimwenguni, na sisi tunakuunga mkono ama tutakuunga mkono kwa ajili unaunga kazi bora kwa wananchi wa Kenya.
What we are, we are allied forces. We are allied forces. Baba's gain in gaining ground is our gain.
Sisi tunaungana na Raila kuweka hiyo kushikana pamoja iwe permanent, atuletee mabadiliko, Kenya iwe moja, tuende mbele. Kusikuwe kuna Kenya ya opposition na Kenya ya serikali, iwe Kenya moja. Na yeye amekuwa akipigania hiyo miaka yake yote, na wakati wake sasa umefika. Wakati umefika, tunaona mbele kule, tunaona Raila Odinga next year akiwa State House, akiunganisha Kenya, akibadilisha Kenya, na tunaona inawezekana.